Mtazamaji wa DigiTV, natumai u mzima popote pale unapotutegea. Hii ni DigiTV na mpango ni Hustle Mtaani, ambapo katika pitapita zangu nimefika hapa Ruiru Bypass. Nikiingia kwenye hii building nimeona mtu kama president. Nimemtuma mtu kunitafutia, na uhakika akikubali ni mara ya kwanza nitakuwa naongea na president. Kuna wakati nilitaka kuingia State House lakini nilibaniwa kwenye geti. Sasa akija na matumaini atakuja. Lakini hapa sasa unavyotazama nimekutana hapa na jamaa mmoja ambaye anaitwa Manager Stevenson. Ni jamaa ambaye anashughulika na kumanage shughuli za hapa na pale za baadhi ya watu wanaojulikana katika mambo ya katika tasnia ya uigizaji, kama nasikia kama kina Shaniqwa, kama unamfahamu yule ni mchekeshaji, mcheshi yule kwenye runinga zetu tunamtazama kila siku katika kipindi kimoja kinachofahamika kwa wengi. Alafu pia nasikia kuna huyu mchekeshaji mwingine kwa jina Desagu. Pia huyu jamani manager wake, niweze kusikia mambo yake, aliamuaje kuwa ana wa manage hawa watu na wengine wengi. Nasikia pia ana manage wanamuziki na watu wengine zaidi ya hapo. Pengine pia nitafanikiwa kuwa na manejiwa na yeye, kwa sababu bado sijapata manager mimi na nahitaji manager. Karibu hadi tamati Bwana Stevenson.
Yeah, mambo vipi?
Poa sana.
Safi.
Mimi naitwa Edwin Khisa
Mimi naitwa Stevenson.
na hino unayoitazama mtazamaji ndani ya hiki kipindi ni DigiTV.
Yeah, DigiTV.
DigiTV ni runinga ambayo imekuja kwa kasi vibaya na inatazamwa kote nchini. Na hiki kipindi cha Hustle Mtaani lengo lake ni kumhamasisha mtu mmoja ama wawili pale nje wanaotazamia kufanya shughuli moja au nyingine kuweza kufanikisha maisha yao hasa kiuchumi.
Hiyo ni poa.
Kwa hivyo tumefika hapa niweze kusikia story yako. Hebu tueleze tu kwa kifupi, Stevenson ni nani?
Yeah. Stevenson ni kijana barubaru anayefanya kazi za videography.
Ndio.
Alianza kazi ya videography miaka kama 5 ilipita, na kwa hivi sasa amekuwa akifanya music videos za wasanii tofauti tofauti, wakubwa, wadogo, wote, na hivi sasa ndo ameingia kwa corporate world na kuchukua talanta zenye ziko huko nje na kuanza kuziinua na kuzifanya zisimame. Zingine anapata already zimekuwa, anaziendeleza na kuzifanya zikuwe kubwa zaidi.
Ndio. Bora zaidi.
Yeah.
Sasa labda niulize hivi. Mtu ambaye anahitaji kuwa managed na Stevenson anahitaji nini na nini?
Kwa hivi sasa tumefungua kampuni inaitwa Ultra Focus Digital Solution.
Ndio.
Ultra Focus iko na department kadhaa, na mojawapo ni ya kumanage influencers na wasanii. Iko ingine hapo hapo bado kuna mpaka ya wasanii booking na book. Kama unataka kutafuta msanii ukiwa mahali na hujui connection ni gani, tuko nayo. Maybe wewe unataka kufanya event ama unataka kwenda event na hujui event iko wapi, tuko na hizo sections zote.
Ndio.
Kila kitu siku hizi imekuwa digital, so tunauza hizo vitu zote. Kuna ule maybe anatafuta mtu wa kufanya videography, photography, maybe ako Naivasha, ako Kisumu, ako wapi.
Ndio.
Hizo vitu zote tuna connect na biashara na tuna connect pia na wenye kufanya hiyo kazi na pia na client.
Ndio.
So but basically hapa tume target sana sana wanabiashara na influencers, kwa sababu saa hizi maisha inaenda ikibadilika badilika.
Ndio.
Kitambo ulikuwa unakuta advertisement kwa TV, ulikuwa unakuta advertisement kwa mabillboard, lakini saa hizi watu wamezoea kuingia kwa social media, Facebook, Instagram, TikTok, huko kote, na watu wanaingia kwa sababu ya kuchekeshwa na wale wacheshi.
Ndio. Ndio.
Na kwa hivyo sisi kazi yetu ni kuinua talanta, kuijenga, kuifanya isimame. Tukispot tuone mtu ako na talent tunamchukua.
Ndio.
Kwa hivyo sisi hatuendi hatusemi ati mtu tunatafuta ati mwenye ako na tunaweza ingiza hapa. Sisi tuna wengine wanatupata na wengine pia tunawaona.
Ndio. Kabla hujaingia chuo kikuu tuseme, ulifikiria ungewahi fika mahali ulipo hapa ufanye shughuli kama hii?
Mimi kwanza sikusoma chuo kikuu, mimi nilifika form 4.
Aha. Alafu ikakuwaje sasa?
Maliza form 4 nikaingia hapa Githurai, nikakuwa makanga wa lori hapo, nikachapa shughuli miaka 3. Kidogo kidogo nikakuwa na beshi yangu alikuwa fanya videography.
Ndio.
Hata tuko naye hapa tunafanyaga kazi. Tukapata kajob ka Muhindi, Ka video. Unajua majob za Wahindi kama harusi unaendaga one week.
Ndio.
Kaenda naye tukachapa one week, nikaona hey, kumbe hii kazi ya video ni rahisi hivi. Na hivyo ndivyo nilitoka kwa marori. Nilikuwa makanga. Ukiendaga town unakutaga hawa watu hukimbiza marori na vijiko. Hiyo ndio ilikuwa shughuli yangu. Yeah, after form 4.
Alafu sasa alipokuingiza kwa videography ndo ukafikia hatua ya kuamua kwamba uweze kumanage influencers. Hiyo.
Nilianza kidogo kidogo, nikaingia kidogo, akanifunza kidogo, nikaingia YouTube tutorials za videography, nikaivaiva kidogo, nikafanya na kampuni nyingine pia, nikakuwa sawa, nikabuy kamera yangu ya kwanza, nikachapa chapa shughuli nayo, nikaingia hivyo, nikaingia kwa music video, kufanyia wasanii kidogo.
Ndio.
The more unafanyia msanii analeta mwingine. So kazi yangu imekuwa ni referrals, watu wanaletwa na wengine, na kazi nzuri hujiuza.
Ndio.
Na kidogo kidogo ndo tukajuana na Desagu, nikaanza kufanya fanya video zake, na pia wale wenye wanakuja kwa Desagu pia tunajuana.
Ndio.
So most of the influencers tulikuja tukajuania hapo. Yeah.
Safi. Sasa labda kama hatujabadilisha mkondo wa mazungumzo yetu, najua hapo nje kuna msanii labda wa vichekesho, msanii labda wa mziki, ana struggle aweze kufika mahali ambapo kuna hawa wasanii wengine wamefika, ama baadhi ya wacheshi kama Desagu yule unayemmanage, Shaniqwa na watu kama wale. Kuna wale wanawatazamia lakini wameshindwa, wanafanyaje ili waweze kupasua? Wewe unaweza washauri vipi watu kama wale?
First of all ni ujue line yako ni gani, kwa sababu kila mtu anakuwa na character yake tofauti. Ni kama venye physically wewe, basically wewe uko na character yako ukiwa as a human.
Ndio.
Pia in acting and all other things kuna characters. So kwanza identify character yako ni gani. Kuna ule wa character ya Slay Queen, na mwingine ako na character ya kuchekesha, ni mfani yani.
Ndio.
Kuna mwingine ako na character ya kubully, mwingine ako na character tu ya kukimbiza tusichana. Jua character yako kwanza. Ukishajua character yako sasa anza kuiperfection.
Ndio.
Then after that you're good to go. Shida inakujanga ni kama tu mtoto wa high school akimaliza form 4, ajuangi nini atafanya, mara anakuwa dancer, anakuwa sijui nini, anakuwaga vitu mingi at once mpaka ajidiscover.
Ndio.
So you have to discover your potential first, get to know your character, and then sasa jitume. Work na hiyo character, fanya practice that character, and then kila kitu inakuwa poa. Ni kama mimi huimba lakini siwezi act.
Ndio. Umetunga nyimbo kadhaa pia?
Na nimeimba ziko YouTube.
Usha produce.
Yeah.
YouTube channel yako inaitwaje?
Stevenson Njenga.
Stevenson Njenga.
Yeah.
Unaimba za Injili ama secular?
Mimi Mungu akiniambia niimbe ya kumshukuru leo naimba.
Aha.
Kesho nikisema niimbe ya mzazi nitaimba.
Aha.
Kesho ingine nikifeel ama ka message kakam kama mapenzi nitaimba tu.
Uko flexible, unaimba popote popote.
Yeah, mimi naimba wimbo yote inakuja, lakini si nyimbo chafu. Nyimbo chafu ikikuja kwa akili yangu, hiyo hapana.
Unaenda kulala.
Ai, hiyo.
Haya, sasa labda nikuulize pia, umetaja mambo ya mziki, kwamba unajihusisha pia na mziki. Pengine nikuulize mwanamziki yupi unayemkubali kwa nyimbo za Injili hapa Kenya?
Guardian Angel ako sawa, ni mtu tumebond kidogo. Yeah, saa hizi Kenya labda niseme Guardian Angel.
Guardian Angel. Tanzania?
Tanzania siwajui sana. Mimi sasa sisikizangi muziki sana.
Aha. Safi. Sasa pengine baadhi ya watu ambao una manage katika hii kampuni yako umeita Kumbe Vipi? Ulinipatia hapa kadi, acha niangalie tu.
Ultra Focus Digital Solution.
Aha. Ultra Focus Limited. Ni tunavyozungumza hivi, labda kuna mmoja kati ya watu na manage around, ukatuitia tuzungumze naye mawili matatu.
Yeah, niko na mmoja anaitwa Tracy Wanjiru. Ako area, niko na Uhunye aliingia juzi. Ndio tunajaribu kutengeneza social media zake na kila kitu ndio tumlaunch vizuri. Na niko na wengine kadhaa lakini hawayuko hapa.
Kumaanisha huyo ndo nimeona, eh?
Uhunye ako area.
Basi mkaribishe, yuko wapi?
Haya, Uhunye. Njoo, njoo.
Karibu, karibu.
Uhunye ndo huyu.
Ah, Bwana President.
Aje?
Ah,
Unanigotea tulikuwa na yeye.
Haina shida, si bado ni mimi uliona.
kumbe ni wewe ndio niliona. Nimefurahi sana kukuona.
Yeah.
Mwanzo kwanza ni kabla sijauliza swali Bwana Uhunye. Uhunye alikuja akatrend sana kabisa na akapotea mara moja. Ilikuwaje?
Na umempataje? Umesema mmekutana, mmeanza shughuli wiki iliyopita. Bwana Uhunye, kwanza ulipotelea wapi kama hujamaa hajajibu?
Mi niko tu katikati ya watu tu.
Atafutia watoto.
Nimefikiria utaanza na kusema fellow Kenyans, niko tu sijapotea.
Ako under training. Very soon ataanza kusema hivi.
Au unampigisha training.
On training.
Aha. Ulimpataje?
Timu ni kubwa hapa. Timu ni kubwa, kuna wenye wanakuanga kwa field. Kila mtu ako na department yake. Hata mimi niko na department yangu.
Ndio.
So timu ni kubwa and one of the crew tuna lead na yeye alimleta na tukaona ni vizuri tukakaa chini na yeye tukasikiza story yake kulingana na venye hata sisi tulikuwa tunashangaa ni aje alikuja alafu akaenda. So tukakaa chini akatupea story yake and out of the story we are able to come up with a strategy kwa sababu pia kwake lazima kunuke kitunguu.
Ndio.
So tukuja na tuka come up na strategy na ndio tumeianzia. Yeah.
Bwana Uhunye, nilisikia kwamba ulipoibukia hivyo mara moja, unajua kama kawaida media ni kitu kiko powerful.
Aje?
Media inaweza kukurarua rarua ama media inaweza kushona ukawa kitu fulani. Kama vile kuna jamaa alikuwa anajiita Githeri Man. Media hakuwa amefanya kitu kikubwa vile, lakini kwa sababu media iliona hicho ni kitu unique na kulikuwa na tension, wakaamua kumtumia kudivert ile tension iliyokuwepo kidogo mambo ya uchaguzi.
Yeah.
Na tena vyombo vya habari tulifuatilia, tukapata kwamba kutokana na ile amekuwa exposed kwa public sana, watu wakatokea wakampatia deals mbalimbali, kuna wale walimnunulia mashamba hivyo hivyo. Mtu kama yule unapopata kwamba hajapata mtu wa kummanage vizuri, ataisha tu hivyo. Je, ilikuwa kwako hivyo Bwana Uhunye ama ilikuwaje? Baada ya kutokea tu ukajulikana kwa public nzima kila mahali, picha yako, picha ya rais, rais photocopy, rais original. Alafu ukapotea. Kuna mtu alitokea labda kuweza ku manage image yako vile ulitokea hivyo, ama ulipotutokea kwenye mitandao ya kijamii na ukapotea hivyo hivyo?
Okay, hakuna mtu tu alitokea kuni manage. So mimi ndo mwenyewe nilikuwa najishughulisha na naendelea na mambo yangu kama kawaida venye nilikuwa naendelea stori zangu.
Ndio.
So hakuna mtu mwenye alikuja kuni manage. Sikupatana tuseme kama saizi venye tuko na wakina Steve.
Sasa kwa Stevenson uli apply ama mtu alikusaidia ku apply kwa sababu?
Hapana, tulikutana tu na mmoja wa hii nini, wa hii kampuni. Alafu sasa ndo akaniambia tutembee huku, tukatembea na wakaona ni vizuri tukue pamoja.
Ndio. Safi. Sasa Bwana Stevenson, labda kwa mpango wako umepangaje kuhakikisha kwamba kitunguu kwake kimenukia ulivyosema?
First of all tumekaa chini, tumeweza kuidentify character yake vizuri before hata tufanye chochote.
Ndio.
Tumeanza kukuja na script, tumeanza pia kuhusisha other influencers, tunatengeneza skits na yeye kabla hata tufanye biashara na watu wa nje, kwa sababu yeye
Oh, nikukate kidogo tu. Kwa hiyo unamuingiza kwa mambo ya tasnia ya uigizaji sasa ama?
si vile, lakini unapata image yake na character yake inaonyeshana kama a honorable person, na ukiwa a honorable person, kuna watu wanaigiza wanahitaji a honorable person.
Ndio.
So yeye as a honorable person tunamweka hapo as that honorable image, tuna wale wanakuja kwake. So yeye character yake hata most of the time hatakuwa anaongea. Napata kama example, mtu huyu tunamtengenezea ofisi anakaa ni kama ako a state house.
Ndio.
Kuna wafanyikazi wanakuanga kwa state house.
Ndio.
Sasa tunaweka kitu kwa mawazo, yani venye wasee react huko kwa state house. Kama ni mfanyikazi wa kupika, anaombanga nafasi tu apatane na mheshimiwa amwambie tu mashida twake, lakini hajaipatana nafasi kwa sababu ako na mabodyguard.
Na rais. Ndio.
So image yake kaa saa hizi kuiestablish ni ngumu sana, kwa sababu tunahitaji bodyguards, lazima uwalipe. Tunahitaji executive cars, executive office, anafaa kuvaa vizuri.
Ndio.
So hiyo kila kitu iko na mpangilio, na tukiweza fail kwa hiyo foundation pia hatutaweza kumanage hata hapo mbele, kwa sababu huyu akitengenezwa kama image tutaweza kumuuza vizuri huko nje kwa mabiashara kubwa zitamu accept, lakini tukimtengeneza vibaya kibiashara tutakuja kwake tutakuwa tudogo.
Ndio.
So hata yeye anajua, tumemwambia kuwa patient ndio tutengeneze image and in some few time or 1 to 2 3 months atakuwa sawa.
Ndio.
Yeah.
Safi Bwana Uhunye.
Yeah.
Baada ya Social media kukuweka pale nje kwa public kila mahali, maisha yako yalibadilika kwa njia gani?
Okay, maisha yangu haijabadilika ati vile unaweza sema imebadilika kwa njia fulani ama kwa ingine. So ni kama tu tuseme vile kawaida tu, yani maisha tu inasonga tu venye ilikuwaga. As isipokuwa kama tuseme umejulikana, maybe kuna advantage zingine kidogo kidogo huko. Ama tuseme kama venye kufanya na Maridadi, vitu kama hizo sasa.
Kwa hivyo hakuna kampuni zozote zilikuja zikaku approach kutokana na ile exposure kwa public?
Ile kampuni imeni approach ni Maridadi, tumefanya na yeye, hata sasa hivi tunafanya na yeye.
Lakini sasa hiyo inamaanisha ni kidogo ilibadilisha mwanzo ungepata deal kama ile, si ndio?
Okay, mwanzo singepata deal kama ile. Isipokuwa sasa ni venye ilitokea kwa social media.
Safi. Na jamaa zako walichukuliaje hiyo outburst kwa public? Pengine familia, mke, watoto, ndugu, marafiki.
Okay, ile venye walichukulia tu, unajua hii kitu ilishakaa ishakaa.
Ndio.
Na ni kitu walikubali, that is imeshatokea. So mimi mtu wa kuonekana everywhere. Hiyo ni sasa washaikubali kabisa. Wanaiona kila sana. Unajua huwezi ficha uso.
Ndio.
So lazima ikuwe ikionekana.
Ikionekana.
Ikuwe ikionekana.
Na unajua Wakenya ni watu ambao ni makuruhu sana sana. Yaani ni watu ambao wakiamua kufanya kitu wanakifanya. Kuna wale walikuwa wanasukuma aende apime DNA.
Watu walisema,
Kuna yule aliwahi kuja tu moja kwa moja kwako kukuambia kitu kama hicho?
watu husema hata utakutana na watu wengi watakwambia vitu kama hizo, lakini sasa unajua hii ni kufanana.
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 Aha. Wanasayansi wanasema kila mtu hufanana na watu wengine 9 kule nje.
Kabisa.
Lakini wewe uliamua kuamua tu ufanane na rais.
Sasa unajua sio ni mimi niliamua. Hii ni kitu ilipatikana iko hivyo. Sio mimi niliamua ati ikuwe ati nitafanana na rais. Hapana, hii ni kitu ilitokezea tu hivyo hivyo. Na sasa tufanye aje? Siko hivyo.
Iko hivyo.
Tukubali.
Sasa nikirudi kwako Bwana Stevenson,
Yeah.
ni kitu gani ambacho unapangia kufanya kwa miaka 5 ijayo? Unajiona wapi baada ya miaka 5 kutokea sasa?
Hata si mitano, tuseme mitatu hivi, eh? Tunataka kutengeneza empire ya kusaidia influencers. Na not only influencers, pia watu wana talent. Kuna watoto pale nje wako na talent lakini hawajui wanaweza enda wapi.
Ndio.
Na tunataka kuconsider hii to a position that tunaweza wa endorse. Kampuni zinaweza kuja kwa kampuni yetu, tunawapatia mtu mroho safi na mtu msafi, anaenda anafanyia kazi na kazi inakuwa safi, kwa sababu unakuta some of the influencers unawapatia shughuli ukiwa na mwanabiashara, wanaachia katikati na uliwalipa.
Ndio.
Sasa sisi tunataka tukuje mpaka na a way that we can train and counsel hata financially, how to become financially stable as a musician or as an influencer.
Ndio.
Tunataka to come up na classes za kutrain watu venye unafaa kurelate na watu wengine pale nje, kwa sababu kuna mtu saizi hajahitimu kukuwa a big celebrity, but Mungu akimpatia ile nyota hivi, akuwa amesimama ni celebrity, kiburi inaingia, haongeleshi watu, anafanya vitu venye anataka.
Ndio.
Lakini kama mtu amefanyiwa training, anaambiwa ukifanya hivi utaenda hivi hivi hivi. Hizi vitu ni vitu unaweza learn na uapply kwa maisha yako na maisha yako ikuwe mzuri, na pia ukuwe role model wa watu wengine.
Ndio.
Haina haja unapatana na mtu akwambia mimi siwezi taka kuwa actor. Kwa nini? Ulisikia ile actor mwenye anakuanga na scandals na nini na nini? Unaona, hizo scandals unaweza zi avoid by being trained, and those are some of the things that we want to do so that we can train people. Na tukipatana na mtu kama huyo ako na talent, tuko na wisdom ya kutumia, ndio tunamraise na tunampush. So those are some of the few things that we want us to do.
Asante sana.
Yeah.
Na labda tukikaribia kutamatisha mazungumzo yetu, kuna jamaa pale nje ambaye anafikiria kwamba, unajua kuna kitu ulikisema na kikanitia motisha kidogo, kwamba hukusoma chuo kikuu, ulimaliza form 4 ukafanya kazi ya umakanga wa lori kwa miaka 3. Lakini sasa kwa miaka 3 ijayo unakusudia kuwa na empire. Na unajua unapozungumzia empire, hiyo ni investment kubwa. Na kufika mahali ulipofika hapa, kutokea kwamba unajua watu wanaamini kwamba usipofika chuo kikuu, baadhi ya watu usipofika chuo kikuu, kufika kwa biashara kama hii ama kwa shughuli kama hii haiwezekani.
Kweli.
Uitazame hii kamera, umzungumzie kijana mmoja pale nje ambaye anaangalia Stevenson na anajiuliza Stevenson alifanyaje baada ya form 4?
Na akafika hapa akafungua biashara kubwa kama hii, ana manage wasanii wakubwa wakubwa ambao tunafikiria wao wanaweza kujimanage kivyao. Unamshauri vipi?
Kitu moja ni jiamini. Jiamini unaweza chochote kwa hii dunia. Kwa sababu mwanzo Mungu aliumba hii dunia na aliiumba kwa sababu yetu sisi.
Ndio.
Kama ingekuwa si kwa sababu yetu, ni wanyama wangeumbwa alafu wapewe kila kitu. But alichukua binadamu akamwambia nimekupatia uwezo wa kufanya hivi na hivi na nimekupatia kila kitu.
Ndio.
That means anything you want in this life you can have. As long as you believe in yourself, you have a strategy and you have a goal. You set up a goal. Na ukuwe pia uko na hekima kutoka kwa Mungu. Because without wisdom there is nothing you can do. Kwa sababu utapatana na changamoto, mimi upatana na changamoto mingi.
Ndio.
Utapatana na changamoto ya msanii atakutusi, atakuongelesha vibaya, mtapata deal atakutoka. Mtafanya vitu mingi na zitakuoffend, lakini kama unajua Mungu ni nani, maisha yako itamove vizuri, watu wataona uko sawa, hata kama uko sawa, Mungu atafanya ukuwe sawa.
Ndio.
So never give up. And whatever you believe you can, you can. There is nothing impossible. So ni kujituma, na pia kama unajua uko kwa hii sekta na unataka kuiva, enda fanya research. Usifanye tu vitu kiholela holela.
Ndio.
Fanya research. Usiseme utamanage influencers ama utafanya videography na huna skills. Kama unajua kusoma, tafuta mtu mwenye alisoma. Maybe Mungu amekusaidia, umeenda umehustle na hiyo makanga, umepata pesa, nunua kamera, tafuta mtu amesoma. Mwambie wewe umesoma lakini una kamera, unahitaji hii kamera.
Ndio.
Haya, mimi nakupatia kamera, nipe skills.
Ndio.
That is one example. Huyu mtu hatakosa kukupea skill.
Asante sana.
Kwa sababu pia mimi after nimetoka umakanga pia niliingilia shughuli ya imports. Container ikakwama huko, partner wangu tukakosana. Yaani nimejaribu vitu mingi kabla nifike hapa penye niko. Na ndo niamini ninaweza hii kitu, nilijipatia fully kila kitu yangu, akili zangu, mawazo, pesa zangu niliwekelea hapa, nikasema sasa hakuna kitu kingine najaribu.
Ndio.
Hii videography na production na pia management, hii ndio nitafanya. Whether mtu akuje from nowhere aniambie I'm not good in this, sitaki. Watu wengi wamekuja wameniambia, hey, video zako hazikai poa. Sasa hiyo sichukulii kama ati ni mauchungu nichukie watu ama niache. Hiyo naichukulia kama stepping stone ya kwenda kufanya research. Ni nini, software gani nitatumia? Na sasa juu nimefika level yenye pia unakuta watu wanakuja from universities, they want to be trained because kule wanasoma na cameras kubwa.
Ndio.
Unawachukua, unapata skills pia. Na pia unawatrain kenye unajua. Na pia unawaandika kazi hapo.
Ndio.
So utakaa hapo ati utakuanga videographer forever. Utakuta pia you need some more skills. That's why nimeingia kwa influencers marketing. Kwa sababu sasa nimehitimu, nimetoka kwa videography na ninajua nikiandika msee mwenye anaweza fanya hii kazi, anaweza fanya hii kazi na nione ako sawa na nichunguze nione ziko sawa, tupush hiyo kitu.
Vizuri sana.
Sasa wacha niende level nyingine.
Ndio.
Na maisha ni kwenda level to level. Ukiona unaenda tu hivi straight, jiulize swali. Panda shuka, panda shuka. Sasa zenye unashuka, kuwa na lessons za kulearn, ujue ni nini unahitaji kufanya. Na usiwahi jipenda kuliko venye unapenda wale watu wengine.
Ndio.
Kaa na watu vizuri, kama ni pesa ya mtu mlipe vizuri, ishi na watu vizuri.
Ndio.
Hiyo ndio imenisaidia kufika penye niko.
Vizuri sana. My fellow Kenyan, ushauri wako kwa kijana mmoja pale nje.
Brother, nasema ako fiti na anaendelea poa na aendelee hapo hapo. Maanake akiendelea hivyo atasaidia watu wengi, na unajua ukifanya kazi kwa roho yako, hata Mungu mwenyewe atakubariki na atakupea kipawa, yani atakuongezea nguvu ya kusaidia wale wengine, muendelee pia.
Ndio.
So that aendelee tu hivyo hivyo. By the way, akawa amechukua jina mrefu na itasaidia Wakenya wengine na wasanii wengine wenye hawajui hizi mambo,
Ndio.
Kweli.
Safi.
atakusaidia.
Asante sana.
Shukrani.
Sasa labda mtu akitaka kupata huduma zako kama unavyosema kazi ya kumanage influencers. Influencer mwingine pale nje anafikiria atakapotazama pengine haya mazungumzo yetu atakuwa motivated aseme, ha, kumbe mimi naharibikiwa huku na kuna mtu ambaye anaweza nisaidia nikapiga hatua katika maisha. Huyo mtu atafanyaje kupata huduma zako?
Anaweza enda kwa mtandao wetu website www.ultrafocusdigitalsolution.com. Pia tuko wengi. Maybe mtaweza Kuzungumza na mmoja wangu, partner wangu, naitwa Ken, tawaelezea zaidi yenye mnaweza tupata, lakini pia unaweza nipata kwa namba yangu ya simu. Mimi pia na namba yangu ya ofisi, unaweza tupata hapo.
Msomee mtazamaji.
Whether ni mwanabiashara, kuna biashara yako unataka influencers wetu wafanye kazi, unaweza tupata na hiyo namba. Whether wewe ni influencer ama unabobea kukuwa influencer one of the fine days, ama unaamini uko na talent.
Ndio.
Lakini kuna watu wanatusumbuanga, anakwambia kuna talent, anachukua video amekaa chini anacheka. Unajua, sasa hizi ni gani? So watu wa aina kama hiyo, kama hujajiidentify vizuri usitutumie hiyo. Na kama unajiamini unaweza, wewe tutumie ka video clip kwa WhatsApp, hiyo namba nitapatiana na mimi nitaweza kuzungumza na wewe.
Safi, kabla hujaisoma hiyo namba. Huku kumanage our influencers, is it limited to wasanii ama wasanii na wafanyabiashara ndio nimesikia ukitaja sana? Wanasiasa unajua pia ni influencers.
Sijawahi fikiria kuingia hapo kwa sababu sometimes mimi hufikiria biashara ya wanasiasa. Mi saa zingine naonanga wengine wana biashara chafu. So sijawahi fikiria kujiengage na wao. Na sioni kama tutaweza kujiengage na kampuni na hiyo.
Safi, safi sana. Sasa labda kama hujamkaribisha mmoja wa wale unafanya nao hapa shughuli, atueleze kwa mambo ya social media naye anafanyaje, na mtu mwingine yule ambaye bado hajafika kuwa influencer lakini anakusudia kufika ile hicho kiwango, aweze pia kujua anafanyaje. Si lazima yani kwamba akufikie, lakini afanye kitu ambacho kitakuja kumsaidia kwa njia moja ama nyingine. Soma hiyo namba alafu utukaribishie yule.
Namba yangu ya simu ni 0727 117704.
Asante sana.
0727 117704.
Safi.
Yeah.
Sasa yule unayetaka tuzungumze naye pengine kwa dakika moja mbili hivi, anashughulika na mambo gani?
Tuko na moja ni influencer, at the same time pia anatufanyia PR, anaitwa Tracy, na tuko na Ken ndio tunafanyanga shughuli sana na yeye kwa hii kampuni. Yeah.
Kwa hivyo unatuitia nani? Kwa sababu
Tuanze na Ken alafu Tracy itakuwa sawa.
alafu sijui nikuite bwana rais ama bwana photocopy ya rais.
Ile inafaa.
Unajua bwana rais Uhuru Kenyatta alichoka na social media, akafuta zote akaondoa. Wewe pia ulifuata huo mtindo ukajiondoa, ama ndo umeingia ama ulikuwepo na utoki?
Sasa niko hapo na sitoki, nitaendelea kukua hapo.
Mtu akitaka kukupata akutafute kwa jina gani?
Ule mtu anaweza taka kunitafuta kwa Facebook ni Unye Michael, Instagram Unye Michael, YouTube Unye.
Unye.
Hizo unanipata nazo. Ama namba bado iko. Ama unaweza pigia nani ya Steven, lakini yangu ni 0722 40 20 74. Hiyo ndo namba yangu.
Safi sana. Haya mtazamaji, nimeungana hapa na baadhi ya wale wanaopiga shughuli na Stevenson katika hii kampuni na waweze kujiintroduce kwako, alafu tuweze kusikia wana nini ambacho wataweza kutuambia, ama wewe unaitazama TV hii ya DigiTV na uhakika kwamba utapata hamasisho moja au mawili kutoka kwao, na tuweze kuona jinsi ya kujiendeleza katika hali hii ya uchumi ambayo imekuwa ngumu zaidi, hasa baada ya janga la corona kuzuka nchini. Lakini watu wengi wakapoteza kazi, wamekata tamaa kweli, wengine hata wamejiua, wengine wamekata tamaa kabisa, wameamua aha, maisha hayaendelei, wamebaki hapo hapo. Lakini tuweze kusikia wao wana nini cha kutuambia ili tuweze kuona tunahamasika vipi ili tusikate tamaa pia katika shughuli zetu na maisha yetu kwa ujumla. Labda nikianza ule upande wa mwisho kwa faida ya mtazamaji, uweze tu kujiintroduce, akujue wewe ni nani na katika hii kampuni unashughulika na kitu gani.
Okay, mi naitwa Kiari Kenneth. Hapa kwa hii kampuni nafanya digital strategist ama digital strategist.
Ndio.
Saa when a client akikama hapa hivi na anataka kutumia influencer kufanya marketing.
Ndio.
Mimi naenda naangalia following ya huyu mtu iko aje kwa social media na naangalia watu wenye wanamfuata wako aje, so that because mi nasaidia tu client kwa identify the right influencer kutumia wakati ana boost ile product yake ama anataka kuimarket, atatumia nani, so nampatia hiyo advice.
Ndio.
So that's what I do here.
Safi sana.
Yes.
Alafu upande mwingine?
Hi, naitwa Tracy Waithera Wanjiru.
Hello.
I'm an Influencer. I'm a digital content creator. Yes, and in this company, I'm here as an influencer because we do our marketing strategies using influencers and trying to make content through it. Yes.
Thank you. Kumbe nikumbushe jina.
Kiarie Kenneth.
Kiarie.
Yes.
Kiarie.
Yeah.
Ehe, Bwana Kiarie.
Yes.
Sasa naona shughuli yako ni kudeal na mambo ya social media hivi Facebook pages, Instagram na vitu kama vile.
Yes.
Hapa nje kuna kijana mmoja, na unajua mara nyingi naposema kijana mtu anafikiria kijana ni mvulana. Kuna tofauti kati ya kijana na mvulana. Kijana ni youth.
Yes.
Ulikuwa unafahamu hilo?
Ah, hapo sikuwa najua. Hadi mvulana nafikiria ni mtu ako shule sana.
Kijana unafikiria ni mvulana.
Eh.
Kijana ni youth. Sasa kuna kijana wa kike na kijana wa kiume.
Okay.
Haya, sasa yule youth ambaye yuko pale nje na ana followership kubwa kwa social media, lakini unapata matumizi ya social media yake hata hayamfaidi kivyovyote. Mtu kama yule utamshauri vipi? Atumieje social media yake kujinufaisha mwenyewe?
Kitu ya kwanza nitamwambia atafute Ultra Focus, akuje hapa tumfunze na tumanage ili aweze kupata biashara na hiyo following. Ile kitu naweza mwambia, anakalia tu gold mine. You are sitting on a gold mine because many people wanatafuta njia za kudumisha biashara zao, na so wanaona right now everybody ameenda kwa simu. I think everything is in the phone na kila kitu iko digital. Na so wakati ako na hiyo following na amekaa tu pale home anasema hana biashara, hiyo huyo mtu tu naweza sema ako tu lazy. But akiweza kuamua kuitumia vizuri ni kukam atafute kama Ultra Focus, tumumanage, tumuonyeshe jinsi anaweza tengeneza do na hiyo following yake, tuangalie, then tutampea client wenye atakuwa na wamarketia, and then tutambrand vizuri kabisa yenye client watakuwa wanamtumia ku market their product or their services.
Ndio. Ndio.
So what I can just tell them, mtu asikalie hiyo gold mine.
Ndio.
Jua tu God amekupea kipaji, kama ni comedian ama wewe ni msanii na uko na that big following, you should be making something out of it. And that's why we are here to help.
Na labda kuna mwingine ambaye hana uwezo wa kufika hapa. Unajua hii runinga inatazamwa kote nchini, na kuna mtu anakutazama kutoka Mombasa, kuna mtu anakutazama kutoka Kisumu, kuna mtu anakutazama kutoka Turkana na hana uwezo wa kufika Ruiru akatafuta ofisi zenu.
Okay.
Huyo utaweza kumpa ushauri gani?
Kama hizi tu, I think kuna namba imepeanwa, but kama hautaki kukuwa under any agency na uko you are a based, maybe a community based influencer, unaweza anza kuapproach zile kampuni ziko pale nyumbani, and then unawaambia wakati mko na event I can influence for you, na nitaambia mayouth wakamwa attend your event, so you can still make a living from that.
Ndio.
So akiweza kwenda na approach, unajua mi one thing I believe in is persistent, because unajua there are so many talented people. I think everybody was born talented. What matters is the persistent. Kwa sababu how many people do you know are educated today and they are poor? Or how many people do you know today are very talented and they are poor? It's because they don't persist. Huwezi kuwa tu na talanta ukae chini.
Ndio.
Ni uamke tu ukam uhustle uende kwa hizo ukienda kwa hizo kampuni wanakukataa, but at the end of the day utakosa mtu mmoja hivi atakubali idea yako na ataona what you can build from that brand you have created. Kwa sababu what even ukikuja kwa TV uajiriwe uende either maybe this big mini shows like Churchill, all you do there is create a platform. But what matters is the persistence you keep into that name you have created.
Shwari kabisa.
Yes.
Tracy,
Yeah.
umesema unashughulika na mambo ya marketing katika hii kampuni, na kuna mtu pale nje amefanya marketing, amesomea pengine sales and marketing, hana kazi.
Yeah.
Inawezekana mtu kama yule akajipatia ajira ya kujitengenezea mwenyewe akajiajiri, ama lazima aajiriwe na kampuni fulani ndipo aweze kutengeneza maisha?
Okay, what I would say is it's not a must you get employed. Si lazima ukue uko under mtu so that when you may make it in life. Some of us started maybe with employment, but after some time, you will come and realize having that employment, you have a lot to do on your own than being employed. Sometimes being employed is like living in a cocoon, uko Tu umefunikwa, hauwezi fanya na hauwezi outgo your talent. You can't do a lot of things out there because you are under somebody, you're doing everything under somebody.
Ndio.
So you as a person, you can wake up and have that oomph of starting something on your own. Do something little that you can be proud of sometime, with time that comes, like as time comes by, you can be sitting somewhere and realize that this is my own agency, this is my own company, I did, I did, I did, I did. You get? Because when you get employed sometimes, or maybe when you're just waiting for employment, then you won't have like that vibe of like earning, because you're only waiting for that particular salary that comes end month. So unaona kama ungekuwa na something yenye uliamua uanzishe wewe peke yako, utakuwa very outgoing person kwa sababu unajiamini, unajua this one I can do, this one I can't, una separate. Yeah.
Asanteni sana. Mwelekezi wangu Bwana Patrick Muli ananieleza kwamba muda wangu umeisha. Sasa ningewauliza maswali yote niliyoyabeba kichwani, lakini inanijuzu niweze kukatia hapo, na labda tukiwa na wakati mwingine, hii runinga yetu ya DigiTV huwa na mpango unafahamika kama YPF, Young Professional Forum, ambapo pale watu wanafunzwa mambo ya entrepreneurship na mambo ya leadership. Kwa hivyo mnavyozungumza, naona kwa siku moja au nyingine tunaweza tukawatafuta mkawa kama wazungumzaji speakers kwa hiyo forum, kwa sababu ushauri wenu bila shaka ni wa kujenga mtu, ni wa kumfanya mtu aweze kuwa na mwelekeo katika maisha. Kwa hayo mengi na machache nawashukuru, na mimi nitarudi kusema kwamba mtazamaji, asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi nimefika tamati. Nakumbuka tu kwamba pia kama unapiga hustle ya aina yoyote pale nje na ungependa tuweze kukufikia nawe tuweze kupata stori yako ya kumhamasisha mtu mmoja pale nje, unaweza kutupigia simu kwa nambari ya 0791300105. Nambari ni 0791300105. Ukitupigia nambari hiyo ukiwa maeneo ya Nairobi na viunga vyake, tutaweza kukufikia na tuweze kusikia stori yako ambayo tunaamini kwamba itamhamasisha mtu mmoja au wawili pale nje ili aweze kujijenga katika uchumi huu ambao kwa sasa umekuwa mgumu hata zaidi, na tuna uwezo mkubwa wa kuweza kumanuva through hizo challenges zote za kiuchumi. Kutoka kwangu studioni ama katika hii studio ya Bwana Stevenson, katika huu mpango wa Hustle Mtaani, mimi ni Edwin Khisa na hii unayotazama ni DigiTV, mpango ni Hustle Mtaani. Tukutane tena sana wakati kama huu. Kwa heri kwa sasa.